Ndugu mtazamaji wa PDK Generation Channel, karibu tena kwenye mfululizo wa makala zetu zinazohusu masuala mbalimbali ya afya, na kwa leo tumekuandalia makala kuhusu vipodozi hatarishi ambavyo ni vipodozi vyenye viambata ambavyo vimeonekana kuleta shida kwenye masuala ya uzazi pamoja na kusababisha kansa ama saratani kwa binadamu. Na hii imetokea baada ya TBS kwa maana ya Tanzania Bureau of Standards kupiga marufuku vipodozi vyote vyenye viambata ambavyo vimeonekana kuleta shida ya kansa pamoja na uzazi, ambavyo tutakwenda kuviangalia hivyo viambata, lakini pia tutaangalia na baadhi ya bidhaa ambazo zina hivi viambata. Kwa hivyo nikusihi sana ndugu mtazamaji wetu uambatane nami mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni viambata gani, lakini pia uweze kuangalia baadhi ya bidhaa ambazo zina hivyo viambata na hivyo uweze kuacha kuvitumia kama ulikuwa unatumia, lakini uweze kumshauri na mwingine pia asitumie kwa sababu vina hayo madhara ambayo tutakwenda kuyaangalia. Kabla hatujaendelea ndugu mtazamaji wa PDK Generation, na kuomba usubscribe kwenye channel yetu ya PDK Generation. Hapo chini kuna kialama chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hapo, lakini bonyeza pia alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata makala hizi pale tunapoziweka kwenye channel yetu ya PDK Generation. Naam, shirika la viwango Tanzania TBS kwa maana ya Tanzania Bureau of Standards limepiga marufuku vipodozi vyenye viambata ambavyo vinahusianishwa na matatizo ya uzazi pamoja na kansa ama saratani. Taarifa iliyotolewa na shirika hili la TBS ambalo ndilo linalohusika na kusimamia masuala ya vipodozi miongoni mwa kazi zake nyingine, imetolewa taarifa hii kwa ajili ya kwenda kwa watengenezaji wa vipodozi kwa maana ya wale manufacturers, lakini pia waingizaji wa vipodozi kwa wale wanaovitoa nje ya nchi kwa maana ya importers, lakini na wasambazaji wale distributors na wauzaji wenyewe wa hivi vipodozi, lakini pia kikubwa ni kwa jamii nzima. Kwa hiyo hili tangazo kikubwa linakwenda kwa jamii nzima ili waweze kuwa na hii tahadhari na wajue kwamba vipodozi vyenye hizo kemikali tajwa basi haviruhusiwi tena kutumika Tanzania. Na sasa tutakwenda kuangalia hivyo viambata husika. Viambata hivyo ni kiambata cha kwanza ni pyrithione zinc. Pyrithione zinc hii ni kiambata ambacho kipo kwenye shampoo ambayo hutumika kutibu dandruff. Ile dandruff baadhi ya watu wamezoea kuita ni mba fulani ya kwenye nywele, nywele za kichwani. Kwa hivyo kiambata kilichoko mle ambacho kinaitwa pyrithione zinc kimepigwa marufuku. Kwa hivyo product zote na kwa kiasi kikubwa ni shampoo zote ambazo zina hiki kiambata zimepigwa marufuku kutumika Tanzania, na sababu kubwa au madhara yake ni kwamba hii kemikali ya pyrithione zinc imeonekana kuathiri mfumo wa uzazi. Lakini kiambata kingine ndugu mtazamaji wetu ni butylphenyl methylpropional au kwa jina maarufu zaidi hii kemikali watu wengi wameizoea kwa jina la Lilial, na hii inatumika kwa kiasi kikubwa kwenye perfume, kwenye kutengeneza perfume. Kwa perfume nyingi unakuta zina hii Lilial, na shida yake kubwa ni kwamba inaathiri pia mfumo wa uzazi. Na kemikali nyingine ambayo imeonekana kuleta shida ni sodium hydroxymethylglycinate, ambayo hii ni preservative. Ni preservative kwa maana ya inatumika kwenye baadhi ya bidhaa sana sana conditioners pamoja na bidhaa nyingine kama lotion. Kwa hivyo huwa kazi yake ni kusaidia hizi bidhaa zisiharibike, yani iweze kutumika mpaka muda ule wa kuexpire wa hii bidhaa, kwa maana yani preservative inasaidia katika utunzaji zisiharibiwe. Na hii sodium hydroxymethylglycinate imeonekana kwamba inaweza kuleta kansa ama saratani.
Kwa hivyo basi vipodozi vyote ambavyo vina hizi kemikali ama hivi viambata, Shirika la Viwango Tanzania kwa maana ya TBS limevipiga marufuku kuanzia tarehe ya leo. Naam, sasa wenzetu kidogo walishatangulia kuliona hili. Kwa mfano walishaanza kutengeneza vipodozi ambavyo havina baadhi ya hizi kemikali. Kwa mfano kwa perfume tumesema hii butylphenyl methylpropional ambayo inaitwa Lilial huwa inasababisha matatizo kwenye mfumo wa uzazi. Kwa hivyo tayari baadhi ya watengenezaji walishaanza kutengeneza product nyingine ambazo zinafanya kazi hiyo hiyo na zina harufu nzuri, ni perfume, lakini hazina hiyo Lilial. Utakuta zimeandikwa Lilial free kama hii unayoiona hapa. Lakini baadhi ya bidhaa ambazo zina hivi viambata ambavyo nimevitaja hapo ni kama hizi hapa, na nyingi utazikuta kwenye supermarkets, utazikuta kwenye maduka ya dawa kwa maana ya pharmacy, lakini pia utazikuta kwenye maduka ya vipodozi. Kwa hiyo unavyokwenda kununua, tafadhali sana angalia kwenye contents, angalia kwenye content za hicho kipodozi unachokinunua. Kwa mfano, hii product unayoiona hapa hii ni kwa ajili ya kutibu ile dandruff ambao ni mba wa kichwani, dandruff ile. Sasa hii ina miongoni, kama ukiangalia kwa karibu hapo, hii ina pyrithione zinc ambayo tumesema inasababisha matatizo kwenye mfumo wa uzazi. Lakini pia tuna hii hapa perfume nyingine hii, na kama nilivyosema ile Lilial ndo inatumika sana kwenye perfume na inahusianishwa pia na matatizo kwenye mfumo wa uzazi. Na kama unaona ingredients zake hapa, unaweza kuangalia kwenye contents au ingredients. Moja ya ingredients za hii nyeusi unayoiona hapo ni butylphenyl methyl propional ama Lilial, ambayo tumesema inasababisha matatizo kwenye mfumo wa uzazi. Lakini pia pale juu tuna sodium hydroxymethylglycinate hii hapa, ambayo yani iko humu ndani, sio peke yake, pamoja na content nyingine, lakini miongoni mwa viambata vilivyomo ni hiyo sodium hydroxymethylglycinate ambayo tumesema inasababisha saratani ama kansa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wetu, unavyokutana na hizi bidhaa pamoja na bidhaa nyingine nyingi, ni vizuri ukakagua kwanza na kuangalia vile vilivyomo kabla hujaamua kununua na kwenda kutumia. Kwa hiyo shirika la TBS limetoa hiyo taarifa. Kwa hivyo kuanzia watengenezaji, wale waingizaji kwa maana importers, wasambazaji na wauzaji na jamii kwa ujumla, ni muhimu ikawa na hii taarifa. Na kwa wale ambao tayari wanavyo, basi nafikiri hili shirika tayari linakuwa na utaratibu. Kuna website yao, ziko namba za simu, kila kitu kipo kwa ajili ya ku recall hizi product ama kuzirudisha sasa, kwa sababu haziruhusiwi kuendelea kutumika tena Tanzania. Mtazamaji wetu, mpaka hapo tumefika mwisho wa makala yetu kwa siku ya leo, na kwa wakati mwingine basi tutajaribu kuangalia suala jingine linalohusiana na afya. Lakini kama una maswali yoyote ama kuna kitu ungependa kujua zaidi kuhusu makala hii ya leo, usisite kutuandikia kwenye sehemu ya comment hapo chini. Lakini unaweza kushare pia ujumbe huu kwa kushare link, lakini unaweza kulike. Lakini muhimu zaidi ni kwamba kama kuna kitu unataka ufafanuzi zaidi, tuwekee kwenye sehemu ya comment hapo chini na sisi tutafanyia kazi. Nakumbusha ndugu mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata makala hizi pale ambapo tunaziweka kwenye channel yetu ya PDK Generation. Kufikia hapo tumefika mwisho kabisa kwa siku ya leo. Mpaka tutakapoonana tena kwenye makala ijayo. Alamsik.